Hamjambo wanangu?
Oye, oye.
Jambo. Shikamoo bibi.
Changanya watu wote.
Aha, nani?
Nipe shikamoo yangu bwana.
Sio shikamoo yako, habari za leo?
Mimi.
Umeamkaje?
Haya.
Uko vizuri?
Uko vizuri eh.
Karibuni na samahani pia. Kama tulivyoelewana kwamba ile kikao cha kwanza tulisema kila mtu aahidi atatoa nini kwenye kujengea makaburi. Kwa mfano kama huyu kaburi la babu yake limesambaratika hivi hivi kwa sababu ya kuto kujengea nini kaburi. Wewe mama yako lile kaburi lilikuwa sio la kupotea pale, lakini tumeenda pale kutafuta kaburi la mama yako halipo.
Umejengea lingine?
Ehe, kwa hiyo ile michango yenu mliosema mtawakilisha na natumaini kwamba siku ya leo imefika, tutawakilisha michango yetu vizuri, si ndio hivyo wanangu? Si ndio tulivyoelewana? Na yule mwenye miwani babu yako na kaburi lako mpaka leo hatulielewi liko wapi.
Lakini mimi niliweka lile tulipanga mawe. Ilikuwa nikuja kupiga tiles.
Sasa mawe, na ndio maana tukasema utaratibu wa familia hii tuwe tunajengea. Lakini nashukuru sana mmekuwa na
Lakini tukahabikile maganga kwa huku pembeni.
Mwaweka sio kabekira makanga amakango ngabekereno amakanga bangitsa banu batore bakatsengere nani emisingi kya nyumba jobukwelewa ndete obo bubeke likanga nojongi kwitsitore likanga ibeka ndi lakini tukijengea panakuwa mtu aweze akang'oa lile kaburi akaenda kujenga mawe si anatolewa. Lakini ninachotaka ni wasifu wanangu wote, mungekuwa na ahadi kama ya huyu, kwa sababu ahadi ya huyu lazima kwenye kaburi vitu vichinjwe, lakini mungetoa mchango kama wa huyu, kwa kweli mungekuwa mmenifurahisha sana.
Ndeti.
Yaani katoa mchango wa kuchinja.
Mwalimu sana.
Asante.
Mungu akubariki bwana.
Bwana.
Kwa hiyo
Sasa bibi, huo ni ubaguzi. Kila mtu anatoa kulingana na uwezo wake.
Sio. Sawa.
Na huyu.
Sawa sawa, sijakata. Wanangu wote michango mmetoa kiukubwa, lakini huyu kajali ile mila na desturi ya kaburi inavyotakiwa lijengwe, lazima vitu vifanyaje? Vichinjwe. Huwezi ukajenga kaburi mwanangu bila kuchinja chochote.
Samahani nani bibi. Umeongea kidogo hapa, huyu kaanza maneno hapa.
Sio maneno.
Anaanza kuwa anaongea maneno ya chini chini ya kunikatisha moyo. Unaona?
Sio yaani hata kama ndo unachinja sasa ndo kila saa hivi hivi hivi.
Sasa inakuhusu nini?
Hatusikilizi huku ni
Bora vya mkoba nani anasema bana?
Sasa msifike huko wanangu.
Anasumbua
Na bibi iko hivi, mimi taarifa najua hata kaburi la babu yetu lilipopotea hawa upande wao.
Samahani.
Ushirikina.
Sisi tumeiba kaburi, si ndio?
Kwani hapa kuna kesi?
Nani mamaki mwite. Unasikia sisi tumeiba kaburi.
Wewe Katarina. Katarina, samahani.
Ilienda wapi?
Samani, nyinyi wote ni wanangu na kila mtu mchango wake una umuhimu wake katika hii familia na katika huu ujenzi wa makaburi. Wewe unatoa kitu kingine, huyu atatoa kitu kingine, na ndio maana kaburi huwezi ukajenga mwenyewe. Kwa hiyo tukae sasa, tusikilize. Sawa? Tusikilize michango.
Hapo unakosea. Unavyosema huwezi kujenga mwenyewe, nimejenga makaburi matano peke yangu.
Lakini si hujatumia tiles, si ni cement tu na udongo.
Kwanza ulijenga makaburi ya msaada, sio ndugu zako.
Kasema kujenga, hajasema umetumia nini.
Haya, sawa.
Na maji ulikuwa unachota nyumbani kwangu.
Samani, tukae sasa, tuanze sasa kupokea michango ya nyinyi wengine wote ambao mliahidi.
Sio umejenga peke yako.
Mimi sitakagi lawama, unanijua kabisa. Kilemba mwali kidela kivika.
Wewe unatoa shilingi ngapi?
Aliahidi 60,000.
Aliahidi 60,000.
Mbona unafuatilia sana?
Asinye mmesema.
Yaani wewe kwenye ukoo unatusumbua kweli wewe.
Yaani huyu nakwambia huyu.
Wewe naye mwaka huu ndio umechangia kitu cha maana, miaka yote si unachangia mawazo tu wewe.
Ah, nyamazeni, nahisi mimi ndo nitatoa hela nyingi kuliko wote.
Haya sawa.
30.
Zako.
Eti ba.
Nani?
Nani kelele wakati unauza baa hapo Sakina?
Unaweza kaona 5 5 2 nipasulia hapa hii.
5,000 5 ndio tunaanza mchango kukusanya, naomba change.
Nawe na umri huo unavunja
Jamani, tunashukuru sana. Kijana wangu huyu hapa ametoa 60,000 aliyoahidi kama mnavyo. Aha. Wewe uliahidi shilingi ngapi?
Hiyo 10,000.
10,000. Kazi yako ile haikuingizii kipato. Ehe. We mzee mwenzangu uliahidi 10,000.
Taratibu.
Wewe si ndio ilibidi utoe taraki.
Hata milioni.
Unajua mfano kipato.
Haya, sawa.
Nimehangaika ndo nimepata elfu.
Hana kazi, hana kazi.
Kuna tano tano mbili.
Kwenye maisha kuna watu ambao sio mfano wa kuigwa ni huyu.
Nianzie kule, nianzie.
Bibi, mi kwa sababu nilikuwa jela nimetoka kwao, nimemisi hadi mavazi ya jela kwao, nakumbuka sana.
Ah, uliahidi aliahidi 10,000 huyu.
10,000 tu. Nilikuwa na matatizo kidogo.
Umejitahidi kutoka jela utoke na hela.
Mpaka nahamisi mavazi.
Mimi niliahidi 50, sasa nilikuwa nataka nitoe 45, tano nitakuja kumalizia hii tano kidogo na emergency. Yaani nikupe 40.
Lakini si elfu, ngoja kwanza. 50,000 si ipo yote.
Sasa na shida
Emergency sasa, kaburi na emergency, mbona hiki ni kikao cha muda mrefu mwanangu, nipe hiyo.
Ndita ndinyamula 5,000 ndina mgonjwa hapo yuko 5,000.
Mwana bangu amakaburi akakata mileno ketatsengaka mwana bangu Ona 5,000 jojibea, yani 5,000 ndo inani?
5,000. Haya basi.
Hii hapa ametoa 50,000 jamani.
Sawa.
Mtobela makofi sasa. Mtobela makofi.
Mazishi yapigiwa makofi.
Nani? Nani?
Wewe huyu katoa
Uliahidi 30,000 mwanangu. Kwa wote wawili au wewe peke yako?
Mi peke yangu, huyu naye sana ya kwake.
Aha.
Anamaanisha wawili, wewe ni mjamzito umemlipia na mtoto.
Kwani mtoto anafanya kazi?
Ha?
Mtoto anafanya kazi.
Kwani mtoto anafanya
Lakini si ndugu hawa.
Ah, nilivyoona hivyo nikajua umelipa dabo.
Basi dabo 15 mimi 15,000 mtoto.
Ah, mimi ya kwangu ninayo hii hapa.
Sawa sawa. Nani?
Kwani mtoto anafanya kazi?
Wewe uliahidi shilingi ngapi?
5,000.
Mwanafunzi amejitahidi ametoa 5,000.
Mpigeni makofi.
Hamna kupiga makofi tu.
Mwanangu uliahidi shilingi 20,000, kelele zote zile.
20. Sintapika.
Ah, basi mwanangu basi. Atapika chakula.
Kupika pale ni kazi. Hata mimi naweza kupika, wewe toa hela.
Hata mimi naweza kupika.
Atapika chakula. Atapika chakula.
Nani bibi nichukue kamba kwa ajili ya kufunga mbuzi.
Chukua kamba kabisa.
Huyu atanifanya
Au ngoja kwanza kamba zitakuja mwisho.
Tuivika kuku.
Sasa mwanangu.
Naam.
Mimi mchango wangu sijawakilisha bado kwa sababu nasubiri
Amalize.
Kwa mchango wangu mimi nitatoa visu kwa ajili ya kuchinjia, kwa sababu hamwezi mkachinja bila nini?
Bila visu.
Bila visu. Kwa visu mimi nitatoa vya kuchinjia. Sawa. Kijana wangu uliahidi nini?
Mimi niliahidi mbuzi mbili.
Hongera sana bwana.
Uliahidi mbuzi mbili. Ndio maana nilisema huwezi ukajenga makaburi bila kufanyaje? Kuchinja. Sasa tulikuwa tunaomba uwakilishe hizo mbuzi ili tuwe na bajeti iliyokamilika. Nani tafuta kamba.
Tufunge kwa huku nyuma.
Au kamba umebeba mwana?
Niko vizuri, niko tu vizuri.
Basi kaka.
Wala haina haja kuhangaika.
Basi kakae. Kumbe ameleta mbuzi zina kamba kabisa.
Sasa mjomba za moyoni, huyu anatushinda nini? Hana kazi ya maana, analeta mbuzi mbili.
Ah, anafuga kule kwao mbuzi wengi.
Kashifa zimeanza, kashifa zimeanza. Kwamba sina kazi ya maana.
Ngoja kwanza mwana.
Hivi mimi nisije kuwa mganga mimi, hii familia ingefika huko.
Isingefika, isinge.
Uganga ni kazi ya nani?
Mtu ana mchango wake.
Ni kazi mbaya.
Basi ameisha.
Na huu msimu mbuzi wamenenepa sana huu. Si manyasi ni mengi ya kula.
Yaani mtu anatusumbua kweli na vitoweo vya wateja. Hawa ni wateja.
Pesha sasa hivi.
Ah, usiwafunge mbuzi kwa hapo. Usiwafunge na hivyo.
Usifunge kwa hapo.
Hii studio watavunja.
Hii watavunja hii.
Usifunge mbuzi nayo.
Alinipa Mesco hii stuli.
Ngoja chukua vijana wangu. Chukua
Huyu na yule wakakusaidia kuchukua.
Kamba hizi hapa jamani, chukua.
Mimi ndio mwenye mbuzi. Sasa tatizo liko wapi?
Toa kamba basi.
Tunakusaidia.
Mbona ushauri ni mwenye mmeshinda kule kuchangia vitu vya maana.
Mnyamaze sasa. Mmetoa kidogo, mwenzenu katoa karibia 300,000 hapo. Mbuzi mmoja shilingi ngapi?
Bibi, mimi nina uzoefu wa kufuga mbuzi. Mbuzi akichomoka hapa kumkamata.
Ah.
Kwanza ushamwona mbuzi anagongwa na gari?
Ah, hajawahi, sijawahi.
Tena mbuzi wa mjini.
Wewe fikiria anakula majani anatoa karanga. Hiyo si mashine hiyo. Utamkamata?
Ah, kwa kweli kijana wangu ubarikiwe sana. Umetoa mbuzi kwenye huu nani?
Yaani mbuzi atapikiwa nazi.
Nilijua tu.
Ulisema unatoa?
Mbuzi mbili.
Mbuzi wangapi?
Mbuzi wangapi? Sema natoa mbuzi mbili.
Mwabimba. Ulisema unatoa?
Mbuzi mbili.
Hivi ngoja nikuulize, wewe una Yaani kumkalisha mama kama huyu hapa.
Mbona mbuzi?
Alafu unakuja unasema eti naleta mbuzi. Mbuzi zenyewe ndio hizi.
Ngoja kwanza.
Kwani hii ni nini?
Hiki kibao cha bwana.
Hii ni mbuzi sawa.
Kibao cha nini?
Cha mbuzi. Yaani hii ni mbuzi ya kukunia nazi. Hii ni mbuzi ya kukunia nazi.
Ah, mimi niliahidi nini?
Uliahidi mbuzi sasa.
Na hii ni nini?
Hii ni mbuzi.
Kwenye ujenzi wa
Iko wapi hapa?
Huyu itakuwa ni taira jamani.
Ngoja kwanza. Ile siku wakati unatuahidi hapa, ulisema unatoa mbuzi wawili.
Sasa hawa ndio mbuzi wawili.
Jamani, mimi sikusema mbuzi wawili, nilisema mbuzi mbili.
Mbuzi mbili wapi hizi tutajengea ni kaburi hizi? Utakuja kutupandisha hasira tukupige risasi hapa.
Aha, unataka nikule kama wewe. Ngoja, unafikiri sina? Unafikiri sina?
Unipige risasi?
Unafikiri sina?
Unanipiga risasi?
Au unafikiri sina? Nichomoe bomba. Nichomoe bomba.
Basi usichomoe.
Yaani niwaletee mbuzi na maneno mlete tena.
Usichomoe. Usichomoe baba. Samahani, tusamehe.
Au nitoe hiyo au ngoja subiri. Sasa nichomoe. Au nimteke bibi.
Wewe.
Nimteke bibi.
Wewe.
Nimteke bibi. Nimalize kazi.
Hebu acha Bobi, acha.
Alete hela bibi. Mikono juu, mikono juu. Mikono juu.
Hebu acha hiyo.
Ah, si mnaleta dharau. Haya tu. Aro bibi nikikuachia hapa na unafyatuka kweli.
Basi nafyatuka baba.
Wewe
Unafyatuka au fyatuka?
Nafyatuka, nafyatuka.
Hebu acha hiyo.
Ah, umetoa mbuzi mbili baba.
Si mbuzi. Ya, nenda kimbia.
Umetoa mbuzi mbili, laana itakutafuna.
Laana mkose kupata nyenye.